Halo, habari. Karibu katika sehemu ya 10 ya simulizi yetu nzuri ya Agizo la Majini. Na pale tulipoishia ndipo tunapoendelea. Basi nilipoona wale watu wanawanyonya watu damu, mimi nikawaambia wale rafiki zangu, nakuja sasa hivi, nyie simameni hapo hapo msitoke. Basi nikazipiga hatua za haraka haraka kwa kujibanabana kwa watu, nikajiweka kwenye maumbile ya kutokuonekana na watu waliokuwa wamesimama pale. Kisha nikasogea hadi alipokuwa amesimama yule mdada mwenye manguo meupe, pembeni kidogo kwenye uwazi, yule ambaye alikuwa ameshikilia jaba lililojaa damu. Basi mimi nikasema, "Mambo dada," nilimsalimia huku nikisimama mbele yake. "Wewe unaniona mimi?" "Ndiyo nakuona, kwani we ni nani hadi nisikuone?" Akasema, "Mi sio binadamu, mimi ni jini, nashangaa unanionaje? Mbona binadamu wote waliosimama hapa wanakuona vizuri? Sema kila mtu yuko bize kusikiliza maneno ya rais." Niliamua kumshtua kidogo. "Ha, wananionaje?" Nikasema, "Mi ndo nimewafanya wakuone, na wanakuona vizuri tu unavyowafanyia, kuchukua damu zao, halafu unawaacha wewe hai kwa muda, ili wakifika makwao wafariki, si ndio eh? Ila nashukuru kwa kulinda heshima ya rais, maana wakifia hapa atanyoshewa vidole yeye kusemwa vibaya. Kwa hilo nawashukuru, ila nataka nikwambie mipango yenu imefeli." Nilisema kumtisha tu, na kweli mbinu ile ilizaa matunda, na wakati anataka kujibu kitu nikaipoteza ile damu kimeujiza, nikabaki chombo chake kitupu tu. Alishtuka baada ya kuona hamna damu kwenye kile chombo alichokuwa amekiweka pale chini. Alishikwa na hasira, akajua mimi ndo nimefanya vile. Ghafla akabadilika, akawa nyoka mkubwa, akashusha kichwa chake ili animeze. Nami nikabadilika, nikawa tai mkubwa mwenye miguu mifupi. Nikaanza kupambana sasa, nikawa namdonoa kwenye kichwa na mkwarua na makucha. Kila alipojaribu kunikamata alishindwa. Nikapatia nafasi pale pale, nikaanza kumdonoa mwili wote, nikamdonoa mpaka kwenye macho, nikiwa juu juu nakwambia. Kila alipoenda nilimfata mpaka nikamtoboa macho, nikatoka nayo yote, nikayatupa pembeni kabisa. Wale wenye manguo mekundu walikuwa wameshatuona, wakaja baadhi fasta. Malkia wao akadondoka chini, akabadilika, akarudi kwenye umbile la kibinadamu. Akawa anaugulia maumivu huku akishika sehemu yanapokaa macho. Basi wale wenye manguo mekundu wakamtoa mikono, wakagundua hana macho. Wakakasirika, wakabadilika na wenyewe wakawa tai, wakanifata kule kule juu hewani nilipokuwa. Ila wenyewe walikuwa tai wadogo wadogo, sio kama nilivyokuwa mimi. Wakanivaa wote kwa pamoja, wakanishika mabawa. Kila nilipojaribu kuyavuta nilishindwa. Wakayavuta na kwambia kwa nguvu ili wanitoe kabisa nisiwe na mikono kama malkia wao alivyopoteza kiungo cha muhimu kwenye mwili wake. Basi nikiwa kwenye umbile lile, nililivimbisha tumbo, kisha nikajamba mshuzi mtakatifu na kwambia, ukatoka na upepo mkali, ukazipitia zile tai zote zilizokuwa zimenishika, zikaenda kudondokea kwenye lile jukwaa alilokuwa amesimama rais. Ila hakuna aliyeshtuka wala kuwaona wale tai, ila walianguka vibaya, baadhi walifariki pale pale, wengine wakabadilika na kuwa na umbo la binadamu, wakawa wanaugulia maumivu tu. Basi nikiwa kule kule hewani, nikabadilika, nikawa binadamu mwenye mabawa. Nikahisi kama kuna kitu kibaya kinaenda kutokea, nikageuza shingo kuelekea kule walipokuwa wamesimama rafiki zangu. Nikawaona wale viumbe waliobakia kule chini mwenye manguo mekundu wakisogea hadi walipo rafiki zangu na kutaka kuwatoa damu. Kwa kasi ya ajabu nikapiga mbawa, nikatoka spidi hadi nikawafikia, nikawatandika mateke ya mwanaukome. Wakadondokea mbali kabisa kama vifurushi vya miogo. Habari yao ikaishia pale pale. Basi nikawatafuta, nikatafuta baadhi ya waliosalia salia waliobaki wale, nikawateketeza wote hadi wale waliokuwa wamedondokea kwenye jukwaa nikawaangamiza wote. Kisha nikamfuata malkia wao akiwa anatapatapa pale chini, maana nilikuwa nimemjeruhi vibaya mno. Nikamuongezea na upofu kabisa. Basi nikainama pale chini nikamshika vizuri, kisha nikamwambia, zirudishe nafsi za watu wote ulizowachukua.
Najua unazo wewe. Hahaha, nafsi nishazichukua kwetu, halafu na kusikitikia sana umeingia kwenye vita ambayo hauiwezi hata kidogo. Mimi ni mke wa mfalme wa majini na umenifanya hivi mke wake, unategemea mme wangu atakaa kimya? Umeingia kwenye anga mbaya sana. Haha, alisema huku akicheka. Nikampiga kibao cha nguvu kisha nikasema, hey. Nikamwambia ninachotaka ni nafsi za hawa watu zirudi, sio maneno maneno yasiyokuwa na kichwa wala miguu hapa. Kwanza wewe ni nani unaitaka nafsi zao na kuharibu mipango yetu? Nikasema mimi ni mtetezi wa watu na sitaki mchezo kwenye hili. Haha, eti mtetezi. Haha, hakuna anayeweza kumuokoa. Karibia nusu ya hawa watu tushawaua, alisema huku akicheka. Nikainua mkono, kikatokea kisu kikiwa kinawaka moto. Kisha nikamchoma nacho kwenye paja, akaanza kupiga kelele. Naongea unanicheka. Umeona? Basi mimi nikamwambia, unacheka eh? Unanijua vizuri. Nikakichomoa kile kisu, kikamdunga tena kwenye mguu mwingine. Sikutaka kupoteza muda, nikawa namdunga kote kote miguuni, nikafata kwenye kiuno. Alikuwa anapiga kelele sio za nchi hii, hadi ndege wa kwenye matawi zilikuwa zinakimbia, ila watu hawakuwa wanasikia chochote. Basi kama unataka, nikamwambia, kama unataka uwe salama, zirudishe nafsi za hawa watu. Nilisema huku nikizidi kumdunga kwenye kiuno chake hadi sehemu za siri. Nilimdunga tena nikakandamiza kabisa kile kisu, nikaichana chana sehemu yake ya siri. Nazirudisha, nazirudisha, niache, alisema huku analia. Usinipotezee muda, haraka zirudishe, maana rais anataka kuondoka na watu wataondoka. Akanyosha mikono yake miwili juu, ikatokea kama chumvi nyeupe kwenye ile mikono yake, kisha akairusha juu kuelekea kwa wale watu wote. Nafsi zikarudi kwenye miili yao. Ina maana hata wakirudi nyumbani hawatakufa tena, maana walikuwa wameshachukua nafsi zao, ili wakirudi nyumbani wanaenda wanafariki kule. Akasema sisi sio chakula chetu, tafuteni chakula kingine, sio sisi. Mimi ndo nikamwambia, sisi sio chakula chenu, tafuteni chakula kingine, sio sisi. Mungu ametuumba na kutuleta duniani tuishi, na siku akitaka kuturudisha alipotutoa ni yeye mwenyewe. Nyie mnatufanya sisi msosi kwa mamlaka ya nani? Mnasema eti damu yetu ni tamu zaidi ya juisi. Kwani nyie hamna damu? Simjitoeze kwenu wenyewe. Kama hamna basi ndo mpambane na hali zenu na kuacha hai. Nenda kampe taarifa mme wako na umwambie hichi nilichokwambia. Ole wako usimwambie, takufata huko huko ni kuangamize. Baada ya kumaliza kuongea maneno yale ya vitisho, yule Malkia Hulia alitoweka mahali pale baada ya mimi kumruhusu. Sasa niliinuka kisha nikazipiga hatua za kuelekea walipo rafiki zangu. Basi nikawashtua, tukaelekea kwenye gari, maana rais ndo alikuwa amemaliza kuhutubia, ndo alikuwa anaondoka. Yusrati, hivi huhisi njaa? Mi mbona najihisi kawaida tu. Saa 10 hii inaenda saa 11. Bado hatujaweka chochote tumboni. Tutafute sehemu ilipo hoteli tukale, maana nahisi utumbo unatetemeka, alisema Angel. Hoja iliyoungwa na wengine, kweli bwana. Basi tukamsimamisha mtu mmoja, tukamuuliza hoteli ilipo maeneo yale ya pale, akatuelekeza. Tukapanda kwenye gari langu, tukaelekea kule alipotuambia. Kwa kuwa msafara ulikuwa umeshapita, hakukuwa na foleni njiani. Tukaingia kwenye lami, kisha matairi ya gari yakaanza kuikanyaga ile lami kwa mwendo wa wastani tu. Baada ya dakika kadhaa tulifika eneo ilipo hoteli. Ilikuwa karibu na barabarani, tukakata kona, tukapaki gari, tukashuka, tukaingia ndani ya hoteli. Baada ya kufika ndani ya hoteli, kila mtu aliagiza msosi wake, tukaanza kula. Ila wakati tunakula nikashtuka kitu. Baada ya kumuona muhudumu pale, wahudumu wawili wakiwa wanatuangalia sana. Nilishtuka zaidi baada ya kuwaangalia kwa jicho la tatu. Sasa nikawaangalia vizuri na mimi nikagundua sio watu wa kawaida, walikuwa na maumbile ya nyoka, na wale ndio waliotuletea kile chakula tulichokuwa tunakula. Jamani, simshamaliza kula, tuondoke, hii sehemu sio salama kabisa.
Niliwaambia marafiki zangu. Mara mmoja wa wale wahudumu akaja hadi pale tulipokuwa tumekaa, akachukua vyombo, kisha akatuletea na bili tunayodaiwa. Nikamlipa, ila wakati nampa hela mkononi, mwili wangu ulipigwa na shock, nikaganda kwa muda, baadaye nikarudi kuwa sawa. Ila nilipoangaza angaza wale wahudumu sikuwaona tena, niliwaona wengine wengine tu. Mara mhudumu mwingine kabisa akaja. Karibuni sana, menyu hii hapa, chagueni mnakula chakula kipi? Wote tulishangaa tukamuuliza, dada, nyie si mmetuhudumia hapa na tumemaliza kula muda si mrefu na tukalipia? Hapana, sisi hatujahudumia, kwanza ndio nimefika sasa hivi. Nilikuwa nimekaa pale ndio nawaona mnaingia muda huu na kukaa hapa. Hey, marafiki zangu pamoja na dereva wangu walishangaa na mimi pia nilistaajabu. Jamani, huyu dada atakuwa kachanganyikiwa, tuondokeni zenu. Tuondokeni zetu. Baada ya Hepi kusema hivyo, tukainuka tukaondoka zetu. Yule mhudumu akabaki amesimama ameduaa, ila mimi nilihisi kitu sio hali ya kawaida ile. Moja kwa moja tukapanda kwenye gari, dereva akaliwasha, tukaanza safari ya kurudi Dar es Salaam. Jamani, kuna watu wanaweza kuwa sehemu mwilini tu ila kiakili hawapo kabisa. Sasa kama yule mdada anasema kabisa eti nyie ndo mmeingia sasa hivi, bosi wake angemsikia, si angemfukuza kazi kabisa? Inaonyesha hayuko makini na kazi yake, alisema Feti, hoja iliyoungwa na wenzake. Mimi sikusema chochote, nilikuwa nawaza tu wale wahudumu waliotoweka pale ghafla, halafu na yale maumbile yao, nikajua kabisa ile ni hatari. Basi safari ilizidi kushika hatamu. Baada ya mwendo kama wa saa moja, tukiwa kwenye polipoli hivi, nikasikia kelele zikitoka kwenye gari, nikahisi labda nasikia mwenyewe. Jamani, mnaisikia hii sauti inacheka? Hepi aliuliza, ndo nikajua hadi wengine wanaisikia. Ilikuwa inaongezeka kadri sekunde zilivyokuwa zinazidi kusogea, ikawa kero sasa. Jamani, nini hiki? Au ndo lile shetani la kule porini limetufuata hadi huku? Feti alikuwa ameziba masikio sasa, maana sauti ilikuwa inazidi. Hapana, sio lile. Hii ni sauti ya kike, alisema Hepi. Sauti ilikuwa inazidi kuwa kali mpaka dereva akapaki gari pembeni na yeye akawa anaziba masikio. Mi nilikuwa na uwezo wa kuzimudu zile sauti, ila nilikuwa nashindwa kuelewa zile sauti zilikuwa zinatokea wapi, maana kila nilivyojaribu kuangalia kama kuna kiumbe chochote sikuona kitu. Mara Angel akiwa amejificha chini kabisa kwa uoga, akiwa ameshika masikio yake kwa namna ya kuzibaziba masikio hivi, akasema, jamani, nahisi haja kubwa, naombeni tutoke mnisindikize nikajisaidie. Feti akadakia, jamani, na mimi nahisi haja kubwa. Hepi na yeye akasema, twendeni tu wote tukajisaidie, maana na mimi najihisi hivyo hivyo. Nikiwa kwenye mshangao, mara na dereva akasema, jamani, kile chakula tulichokula sio cha kawaida, kuna vitu itakuwa wametuwekea, maana na mimi najihisi hivyo hivyo kama nyie. Sasa watuwekee vitu, kwani wanatujua au wana ugomvi na sisi? Au kuna mmoja wetu anajuana nao na wanabifu? Alisema Hepi. Jamani, tusijadili sana, tutajinyea ujue. Tuchukueni tuingie kwenye vichaka tukajisaidie. Wakaanza kushuka mmoja mmoja, wakatoka wote, nikabakia mimi kwenye gari. Yusrat, mbona wewe ushuki au wewe hujihisi kama sisi? Aliuliza Hepi. Nyie nendeni, mtanikuta hapa hapa kwenye gari. Tunaweza kutoka wote wakaiba gari. Nilisema, wakaelewa. Wenyewe wakaingia kwenye vichaka kwa ajili ya kujisaidia, ila na mimi nilikuwa nahisi tumbo linasokota sokota, ila nilijikaza tu. Ila hali ya mtu kusikia anacheka ilikuwa imetulia sasa, ikawa haisikii tena. Basi baada ya dakika kama mbili nikiwa nimetulia kwenye gari, nikashtuka baada ya kusikia kelele moja tu ikiwa hewani. Nilikuwa naifahamu ile sauti, ilikuwa ni ya Angel. Nikailoki gari kila kitu, kisha nikatoweka, nikatokezea polini, ile sehemu aliyoingia Angel kujisaidia. Nikaona kinyesi chake tu yeye mwenyewe hakuwepo pale. Mara na wakina Hepi na Feti pamoja na dereva wakaja lile eneo wakiwa wanakimbia. Vipi? Imekuwaje? Mbona tumesikia sauti ya Angel alafu tunakuja hatumuoni? Ameenda wapi? Aliuliza Feti.
Mi mwenyewe sielewi alipoenda. Nimesikia kelele nikakimbia nikaja kuangalia kuna nini, nashangaa simuoni. Hapana Yusrat, wewe utakuwa unajua alipo, maana sisi tumekuacha kwenye gari. Inakuwaje tunakuja tunakukuta hapa wakati kule ni mbali na sisi tulikuwa tuko mbali? Tulikuwa karibu karibu tu, ila tumekukuta wewe, alisema Hepi. Hepi, sikubaki kule kwenye gari, na mimi nilizidiwa nikaja kujisaidia. Sikuwa mbali na hapa, ndio maana nimewahi kufika. Sawa, tunafanyaje sasa kumpata? Maana isije kuwa yamemkuta kama yaliyotukuta sisi kule kwenye mbuga za Mikumi, alisema Hepi. Ile nataka kujibu tu, mara tukasikia sauti ya Angel ikilia upande wa pili. Nikatamani kutoweka ila nikashindwa kwa sababu nilikuwa na marafiki. Wangeniogopa, wangeona nimetoweka ghafla vile, na ni kitu ambacho hawajawahi kuniona nafanya vile. Basi baada ya kusikia sauti ya Angel, tukakimbia wote kufata sauti ilipolia. Kadri tulivyokuwa tunazidi kukimbia, ndio sauti ilivyokuwa inazidi kusogea. Ghafla wakati tukiwa tunakimbia sasa kwa kasi, Feti akakanyaga sehemu akadumbukia kwenye shimo refu. Basi wote tukasimama, tukasogea hadi sehemu lilipokuwa lile shimo, maana kulikuwa tunakimbia na kuachiana nafasi. Kwa hiyo ile sehemu aliyodumbukia ndio njia iliyokuwa anapita yeye. Sehemu ilikuwa inaonekana hapakuwa na dalili ya kuonyesha kama kuna shimo. Majani yalikuwa yamejaa eneo lile, ndio maana Feti hakuliona. Basi tukachungulia ndani ya shimo. Lilikuwa shimo refu mno. Hatukumuona Feti, tuliona giza tu. Jamani, ndo nini hiki, tunafanyaje sasa? Yusrat, ina maana ndo tumempoteza Feti? Sitaki kuamini. Mbona sielewi haya mambo yanavyoenda? Alisema Hepi akiwa analia. Tulia Hepi, hatujapoteza, watarudi tu. Watarudi kiaje Yusra? Watarudije? Ona Feti amedumbukia kwenye hili shimo refu hivi, hata kama yuko mzima hatatokaje sasa? Alisema Happy akiwa analia. Mara tukasikia sauti ya Angel ikiongeza kulia. Safari hii alikuwa analia kwa nguvu kuliko mwanzo. Wote tukageuza shingo zetu kuelekea inapotokea, tukakimbia kuifata, tukazidi kuongeza mwendo. Nikasimama ghafla baada ya kuona michirizi ya damu ikiwa imedondokea kwenye majani. Tukafuatilia taratibu ilipoelekea, tukaona imeingia katika kichaka kidogo. Tukaingia ndani ya kile kichaka. He, Yusra, hii si nguo ya Angel aliyokuwa amevaa juu, alisema Hepi kwa mshangao. Tukaiangalia vizuri, kweli ilikuwa yenyewe, sema ilikuwa imejaa damu. Jamani, kimemsibu nini Angel? Au ndo ameuawa? Alisema Hepi. Njoeni kwa huku muone kitu, alisema dereva wangu. Tukasogea kuelekea kule alipo yeye ili tuone alichokiona yeye. Nini hiki? Aliuliza Hepi. Sijui ni maini, sijui ni damu iliyoganda, hata sielewi, alisema dereva wangu. Jamani, Angel amekufa, alisema Hepi akiwa amejishika kichwa chake kwa mikono miwili. Hapana, hajafa bwana. We kuona damu tu ndo unahisi amekufa, bado yuko hai, nilisema nikiwa nampa matumaini, japo nilihisi inaweza ikawa ni kweli amefariki, maana zile damu sio ishara nzuri. Basi tukakivuka kile kichaka, tukaendelea kuzifuatilia zile damu upande wa pili. Zilikuwa zinazidi kwenda mbele, ila ule upande yalionekana majani yamelala kama vile kuna kitu kilikuwa kinapita, au kama sivyo basi Angel ndio alikuwa anapelekwa anaburuzwa hivyo. Mara tukaona meno mawili yako chini kwenye damu zilizokuwa zinaendelea kwenda mbele. He, ina maana Angel ametolewa hadi meno. Ah, acha hayo meno, njoeni, acheni hayo meno, njoeni muangalie hapa mbele, alisema dereva wangu. Tukasogea pale mbele. He, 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 jamani, si moyo huu au ni nini? Ndiyo, ni moyo, ni moyo huo. Tena unaonekana sasa hivi tu umetolewa, si unaona ulivyo, bado unadunda dunda, alisema dereva wangu. Ha, jamani, Angel wangu amekufa. Ha, rafiki zangu jamani, nyote mnaniacha, alisema Happy akikaa chini na kuunguruma na kulia. Hata mimi machozi yalinitoka, nikachuchumaa chini. Niliamini kweli itakuwa Angel amekufa. Hata hamu ya kusogea mbele tena ilikata kabisa, maana zile sauti za Angel kulia zilikuwa zimeshakata muda mrefu sasa.
Dereva wangu yeye hakukata tamaa, alituacha pale kwenda kwenye ule moyo, akasogea mbele zaidi. Njooni haraka muone huku. He, niliinuka haraka na Happy akaacha kulia. Akainuka tukakimbilia kule alipo dereva wangu. Tukamkuta Angel amelala chini, ametapakaa damu mwili mzima. Halafu juu alikuwa amevaa sidiria na sketi tu. Nikakumbuka shati yake tuliyoiona kule kwenye kichaka. Sasa hizi damu zote zimetokea wapi? Mbona haonekani kama ameumia sehemu? Aliuliza Happy akiwa anamkagua kagua vizuri sehemu ameumia, kama kuna sehemu yoyote ameumia. Basi nikainama na mimi, alikuwa amelala kifudifudi, nikamgeuza nikishirikiana na dereva wangu. Ndo tukaona majeraha sasa alivyoumia baada ya kumgeuza na kumweka chali. Nikamshika upande wa moyo, mapigo yake yalikuwa yanadunda kwa mbali. Ndo nikajua ule moyo tuliouona kule sio wa kwake. Pengine yule kiumbe aliyemchukua alituwekea njiani ili tuogope tukate tamaa ya kusonga mbele. Niliwaza hivyo. Basi nikamfunua mdomo nikamwangalia, hakuwa na meno mawili ya mbele na damu zilikuwa zimemjaa mdomoni. Nikahisi alivyokuwa anaburuzwa, alijigonga sehemu ndo meno yake ya mbele yakatoka. Alionekana amezimia. Mshikeni huyo huko miguuni, mimi nimshike kichwa tumpeleke kwenye gari, alisema dereva wangu Jay. Mimi na Happy tukainama ili tumshike miguu. Ghafla kikatokea kiumbe cha ajabu. Nilikaa kama sokwe, lakini kilikuwa kama sokwe, lakini kilikuwa na mapembe, halafu kilitapakaa damu mwili mzima. Kilitisha sana. Happy na dereva wangu Jay, baada ya kugeuza shingo na kukiona kile kiumbe, walishtuka, wakamwachia Angel, wakakimbia mbio za sitorudi tena. Hawakujua hata wanaenda wapi. Kila mtu alikimbilia njia yake. Mimi nilibaki nimesimama nikimwangalia yule kiumbe aliyekuwa anacheka kwa dharau. Kwa hiyo wewe ndio umefanya hivi rafiki yangu, si ndio? Sio huyo tu, hata yule aliyedumbukia kwenye shimo mi ndo nimemdumbukiza. Lile ni shimo la kutengenezea tu, la kutengeneza tu. Nenda sasa hivi kama utalikuta, hakuna shimo pale. Mwanzo kilianza kuongea vizuri, mwisho kikaanza kucheka kwa dharau. Ndio makosa kiliyofanya. Mimi sipendagi dharau. Basi nilirusha kisu changu kinachozunguka kama feni, kikamfyeka shingo, kichwa chake kikadondoka chini kikiwa kimegandia kwenye cheko, na mwili wake wote ukafyekwa vipande vipande. Habari yake ikaishia pale pale. Nilifurahi kupata ile nafasi ya kuwa mwenyewe, nikanyosha mkono wa kuelekeza kwenye madonda ya Angel, nikayatoa yote, akawa kama mwanzo, akaanza kukohoa ili aamke. Ghafla wakatokea mabinti wanne waliovalia nguo nyeupe. Nikamzimisha kwanza Angel azime kwanza ili asiinuke, nishughulike na wale kwanza. Hakuna adhabu inayokustahili zaidi ya kifo. Yaani umempa upofu malkia wetu na umemuumiza vile. Tena hutakiwi kufa kifo cha kawaida, inatakiwa kufa kifo cha mateso makali. Hiyo jeuri ya kuniua hicho kifo mnaitolea wapi? Kama mnaweza njoeni mniue, tukione hicho kifo, nilisema huku nikiwatizama. Haha, hujijui kama hapo ulipo wewe ni mtu mfu, eh? Ni mfu uliye hai, eh? Umekula chakula chetu na vyote, bado kidogo tu habari yenu iishe. Yote nyie, bado kidogo tu habari yenu iishe. Mmeshakula chakula chetu kule. Au umesahau mimi mhudumu niliyewaletea chakula? Alisema kwa sauti, na wenzake wakaungana naye, wakaanza kucheka wote. Nilishtuka baada ya kusikia maneno yale. Na mimi ndio nilikuwa nacheka kule kwenye gari. Mwingine huyo anasema, na mimi ndio nilikuwa nacheka kule kwenye gari, na sababu ya nyie tumbo kusokota ni kile chakula tulichowapa. Na hiyo ni awamu ya kwanza. Bado awamu nyingine ya kuvuruga tumbo, safari inayofuata mnakufa mazima. Acha nikujuze tu, sisi ndio tuliowaleta huku kwenye ili pori ili tuwaangamize vizuri. Hivi unajua wenzako wako wapi sasa hivi? Wako mikononi mwetu. Nilibaki pale Na haha tu baada ya kusikia maneno yale, ila sikutaka kuonyesha kama nimeshtuka. Basi wakati najiuliza maswali, niliona vitu kama bini ndogo ndogo hivi zikija kwenye macho yangu kwa kasi ya ajabu. Nikainama chini, tule tupini tukapita. Vile vipini vilivyokuwa vinakuja kwenye macho vikapita. Vilikuwa vidogo sana, kwa macho ya kawaida hivi ilikuwa ngumu sana kuviona. Haha, mnataka mnitilie upofu kama malkia wenu? Hili mmefeli. Mimi sio mtu wa mchezo mchezo. Hii ngoma sio ya level zenu, sawa eh? Naona labda hawakunielewa nilivyosema, mimi sio wa level yao. Wakarusha makombora yao mfululizo. Nikapotea kimeujiza. Yakapita kama hamna kitu. Nikarudi nikiwa nacheka. Wakajigeuza kuwa nyoka wakubwa kiasi chake. Nikawaambia, jamani, mbona mnarudia makosa? Hivi malkia wenu hakuwaambia kilichomfanya vile ni nini? Mi nawaomba tu, bora mbadilike muwe hata viumbe vingine, sio nyoka. Mkiwa hivyo mnanirahisishia kazi. Hawakutaka kusikia. Wakasogea ili wanigonge wote kwa pamoja. Nikatoweka, wakagonga hewa. Basi nikatokezea juu yao nikiwa tai sasa mkubwa. Nikaanza kuwadonoa kwenye vichwa vyao, mmoja nikamtoa macho kabisa kama malkia wake. Wakavimbisha midomo yao, wakanitemea mate nikayakwepa. Wakazidi kunipandishia hasira, nikazidi kuwadonoa na kwambia, nikawakwarua kwa makucha kabisa ili kuwashikisha adabu kabisa. Nyoka mmoja nikameza, wakabaki watatu. Walipoona hali inazidi kuwa mbaya, wakabadilika wakarudi kwenye umbile la binadamu, wakiwa wanaugulia maumivu sasa. Na mimi nikarudi kwenye umbile la kibinadamu. Nikainama pale walipodondokea, kila mmoja akiwa anashika kiungo chake. Wakataka kutoweka kimeujiza, nikawatuliza chini. Nikazivunja nguvu zao zote. Kisha sehemu walipodondokea nikaitengeneza ikawa inawaka moto mkali. Yaani moto moto hasa. Ule moto uliwateketeza taratibu. Kila walivyotaka kutoweka walishindwa. Hadi wote wakateketea wakageuka kwa majivu kabisa. Baada ya kumaliza ile kazi nikamwamsha Angel. Akaamka akiwa anajishangaa, mara akainuka haraka haraka, akasimama, akanikumbatia huku akionekana kuwa na uoga mwingi. Anataka kuniua, anataka kuniua, alisema Angel akiwa ananidandia kwa uoga. Nani huyu anataka kukuua? Sijui ni nani, ila linatisha sana. Usijali, haliwezi kukuua, mi nipo kwa ajili ya kukusaidia, nilisema. Halafu nikatoweka naye kimeujiza, tukatokezea ndani ya gari. Alishtuka huku akishangaa kujikuta ndani ya gari wakati tulikuwa porini. Aliniogopa, akaanza kusogea mwisho kabisa wa siti. Nilihisi kama yale matukio ya kumuona yule kiumbe na jinsi alivyotokezea ndani ya gari yanaweza kumtesa sana Angel. Nikamshika kichwa, nikazifuta kumbukumbu zote za yale matukio asiyakumbuke kabisa. Baada ya kumaliza kufanya hivyo, nikautoa mkono, akashtuka. Hey, baada ya kujikuta yuko pale na mimi akasema, we Yusrat, wengine wako wapi? Mbona siwaoni? Mi sijui, naona umerudi wewe peke yako, wengine hujaja nao, labda nishuke nikawaite, nilisema nikitumia mbinu ile ya kumtoka. Usitoke ndani ya gari, kaa humo humo, naenda kuwaita, halafu narudi nao, sawa eh? Akasema haya sawa, aliitikia Angel. Tukaingia, mimi nikaingia ndani ya pori sasa. Moja kwa moja nikaenda hadi kwenye lile shimo alilodumbukia Feti, ila sikuliona lile shimo. Ndo nikakumbuka maneno ya yule kiumbe, lile shimo halikuwa la kawaida, lilikuwa la kutengenezwa. Basi nikanyosha mkono kuelekea pale chini palipotengenezaga shimo. Mwanga nilioutoa kwenye mkono ukaenda kukagusa pale chini, shimo likatokea. Kisha nikazama ndani ya shimo. Baada ya dakika moja nikarudi juu nikiwa nimemshikilia Feti na mikono. Alikuwa amezimia, nikamlaza chini. Kisha nikausogeza mkono wangu karibu na uso wake na uso wangu, nikatazama video iliyojitokeza kwenye mkono wangu, nikaiangalia vizuri hiyo video. Nikamuona dereva wangu akiwa na Hepi wamewekwa mtukati na nyoka wanne. Huku yani hazikuwa zinawang'ata, zilikuwa zinawatisha tu.
Zilitengeneza kama mduara hivi, halafu zikawa zimesimamisha vichwa vyao kuwaelekezea wao sasa. Jay na Happy walikuwa wamesimama katikati wakionekana kuogopa sana. Basi nilipoangalia vizuri nikagundua wale sio nyoka bali ni sanamu tu walizokuwa wameziacha wale wadada niliowateketeza kule na moto, na mmoja nikammeza. Basi walifanya hivyo ili kuwatisha tu wasitoke. Umeona? Basi nikatoweka mahali pale. Nilipokuja nikatokezea kule walipo Jay na Happy. Nilijiweka umbile la kutokuonekana, nikawapoteza wale nyoka wote. Happy na Jay wakashtuka baada ya kuona zile nyoka hazipo, wakaanza kukimbia kuelekea kule tulipopaki gari, na mimi nikatoweka, nikatokezea pale nilipomlaza Feti, nikamnyanyua kisha nikatoweka naye, nikatokezea kule nyuma ya gari langu. Nikamwamsha Feti akazinduka, akasimama akiwa na maruerue, nikamshika kichwa, nikamtoa kumbukumbu zote mbaya alizopitia. Basi tukiwa tumesimama pale, mara tukawaona Happy na Jay wakija kwa mwendo wa kasi. Nikawakimbilia ili niwawahi kabla hawajafika pale. Kweli nilifanikiwa nikawasimamisha. Yusrat, tuache twende kwanza kwenye gari, tukiwa ndani ya gari tutakwambia yaliyotukuta huku. Huku sio pazuri kabisa. Twende, twende, alisema Happy akiwa anapumua kwa kasi. Nikawashika vichwa vyao, nikawatoa kumbukumbu zote mbaya, kisha nikawaachia. Yusrat, vipi wakina Angel, wameshatoka kujisaidia? Aliuliza Happy. Ndiyo, wamesharudi. Feti yule pale nyuma ya gari amesimama na Angel. Na Angel yuko huku ndani ya gari. Nyie tu ndo tulikuwa tunawasubiri. Nilimjibu, kisha tukasogea hadi lilipokuwa gari, tukapanda wote kwa pamoja, na Feti nilikuwa nimemwacha nyuma ya gari amesimama. Jamani, wote si mmemaliza kujisaidia, twendeni sasa, nilisema tukiwa ndani ya gari sasa. Wote wakaitikia, dereva akawasha gari, tukaondoka. Hakuna hata mmoja aliyekuwa anakumbuka yote yaliyotokea kule porini. Nilikuwa nimeshawapoteza kumbukumbu zote. Basi tulipiga stori na kufurahi huku safari ikiwa inaendelea. Basi naomba tuishie hapa kwa leo. Karibu tena katika sehemu nyingine itakayofuatia ya simulizi yetu nzuri ya Agizo la Majini. Na kama ni mara yako ya kwanza kuangalia video zetu, na kukumbusha usisahau kusubscribe ili tutakapoleta video nyingine wewe uwe wa kwanza kupata taarifa kwamba kuna video mpya imekuja. Asante kwa kuwa nasi mpaka mwisho. Kwa heri.